Linasele uya
Mama, mama,
bombo
mama, mama,
uya. Olina sele uya
kwa nini uliniacha mwenyewe?
bombo uya.
Mama, mama, kwani uliwakosea nini wanaume?
Anganile.
Abe dada. Shikamoo.
Mara za asubuhi.
Salama za wewe?
Safi. Sasa sikia. Mimi naenda mjini mara moja. Fanya fanya usafi hapo, ukimaliza pika chai, kunywa, jiandae. Nikirudi tu tunaelekea kazini, sawa?
Sawa dada.
Eh. Alafu kuna yule dada aliyokuja jana yule.
Si yule dada wa saluni?
Ehe. Akija yule umwambie anifuate nilikokwenda.
Sawa, si anapajua?
Anapajua kwa sababu si unajua leo siku ya marejesho. Sasa aliniomba kwamba ataka kuingia kwenye kikundi chetu. Sasa naona nimemsubiri mpaka saa hizi anachelewa. Mimi ngoja nitangulie. Akija amwambie tu anifuate.
Safari njema. Abe shemeji.
Naona mwenyewe ulikuwa unaosha vyombo. Sasa bwana Anganile, nisikilize kwa makini. Huko ndani kwangu huko kuna maelekezo nataka nikakupe. Mimi nataka nitoke niende zangu kazini. Unasikia? Kuna kakazi kidogo nataka nikakuelekeze. Ukisha kakalili vizuri unakifanyia mwenyewe. Mimi nitatoka mara moja. Sijui tumeelewana? Tunaelewana?
Chumbani shemeji.
Hapana tu mara moja, sio na wasiwasi. Ni kitu cha maelekezo ya haraka haraka tu mara moja tu. Ukifanyia maelekezo pale, baada ukishaelewa tu nataka niende zangu kazini. Sijui tumeelewana? Twende tu mara.
Hauwezi ukanielekeza afu ukienda kazini mimi nikafanya tu shemeji.
Unaogopa nini? We ni mtu mzima. Makamo hayo bado unaogopa tu. Eti, kwani dada yako si amekwambia atachelewa kurudi? Sasa mara moja tu. Njoo basi na twende. Haya, twende nikakuelekeze.
Sasa shemeji, chumbani huko.
Sasa chumbani kitu chenyewe tunakwambia si kwa huko chumbani jamani kwa. Angalia. Njoo mara moja tu. Laki moja. Njoo basi mara moja.
Basi shemeji.
Twende bwana.
Nielekeze tu hapa afu ukinani ukitoka mimi nitafanya tu peke yangu.
Taratibu njoo eh.
Shemeji, shemeji siwezi kwenda kweli.
Njoo bwana, usiminyane utaumia.
Shemeji,
Fanye vurugu wewe.
Wewe vipi? Kuna nini ndani?
Mwana haramu nasema kuanzia sasa hivi sitaki kumuona huyu mwanamke hapa nyumbani kwangu. Nasema mimi kama mwanaume sitaki kumuona katika hii nyumba huyu. Mwana haramu mshenzi huyu mkubwa ananiona mimi mkano mapenzi. Hivi mke wangu huyu ananichukuliaje mimi? Unaona mimi mwana haramu? Kwanza leo yani huyu amekuja chumbani kwangu mimi kitandani mimi ninapolala wewe mimi na wewe. Anataka kufanya mapenzi na mimi huyu. Anakuja ananipapasa papasa hivi mwilini na sitoka na muona huyu mwana haramu. Ananiona mimi limbukeni wa rangi nyeupe.
Sasa sikiliza nikwambie mume wangu. Sasa kama wewe huyu ndo kakufuata huko ndani kufanya mapenzi, mbona anatoka anakimbia sasa?
Sasa mke wangu nawe hata utazame hali ya hewa jinsi ilivyo. Huyu baada ya kumtishia mimi nataka nimkatekate na panga ndio akakimbia huyu. Wallahi haki ya Mungu na hapa.
Labda mimi sikuzaliwa Lushoto, lakini huyu ningefungua bucha hapa nyumbani kwangu, wala mimi nasema. Na kuanzia sasa hivi hatoke huyu. Nimeshasema usinitafutie kesi hata mara hii moja. Nataka ufungashe vilago vyake vyote, haondoke hapa nyumbani kwangu. Sitaki kumuona. Mshenzi mwana haramu wewe.
Wewe binti. Hivi kumbe wewe ni muhuni wewe? Yaani mimi kukusaidia kote, kukufadhili, leo unakuja kunilipa haya? Kweli? Ndio maana siku hizi binadamu tunashindwa kusaidiana. Tunashindwa kusaidiana kwa sababu uaminifu ni mdogo. Yaani kweli kweli kabisa wewe wakunilipa hivi kwa mume wangu wewe mtoto wewe wewe wewe.
Mke wangu usitafute kesi. Mke wangu usitafute kesi. Sitaki balaa mimi hapa tukapata tukajaza watu wengi hapa nyumbani kwangu mimi. Sitaki balaa na mtu. Cha msingi mtolee vilago vyake haraka iwezekanavyo aende zake kwao.
Mimi naamini mume wangu ni mlevi na ndio starehe yake kwenye maisha yake. Lakini hana historia kuwa na wanawake. Wewe ni mshenzi wewe, umeshindikana na ndio maana ulikuwa unatangatanga kama mbwa. Sasa nisubiri.
Ah, niambie mama.
Sweetie, samahani, naenda madukani, nitapitia na sokoni. Pole kwa usumbufu nitakaokupa utakapokaa peke yako.
Usijali. Nipo na kungoja. Niambie Mnyamwezi.
KB, si mchezo.
Hmm?
Nimepishana na turbo hapo. Yaani ile huwezi kuibeba mpaka uwe na forklift.
Ndio ujue kwamba kaka zako sisi ni watu wa kubeba vitu vizito. Sio, umenielewa vizuri? Si unajua sisi madereva wa malori bwana, leseni zetu kidogo grade ya juu, kokote chochombo chochote sisi tunaendesha. Yule bwana ndo shemeji yako. Hmm? Si mashine imevaa sketi ya orange hapo?
Toka lini?
Ndio hiyo? Nyingi. Eh? Hmm?
KB.
Shemeji yako yule.
Ah, KB.
Eh.
KB.
Hmm.
Si mtu mzima yule.
Unajua tatizo lako ndo hilo kwamba wewe huangalii mapenzi, unaangalia umri, wakati mimi naangalia mtu anayenienzi na kunipa faraja kunipa njia za maisha, kunifariji na kunipa mahaba.
KB, utakufa na ukimwi. Kakaangu, utakufa na ukimwi.
Unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukuliaje? Mimi najitambua bro. Maisha tu yamenipiga, lakini shule nimekwenda. Alafu najitambua na najua mimi ni nani, natakiwa kufanya nini. Anaweza kawa ni mtu mzima sawa, ana afya nzuri, hicho ndo mimi naangalia. Ndugu yangu, unaona? Unaona? Unaniangalia vizuri?
Unaona vitundutundu?
Mimi napima, alafu mimi sipimi tu kwamba napima tu ukimwi, mimi nafanya kitu kinaitwa full blood check up. Kwa maana napima kila kitu. Sijui umenielewa eh?
Sasa umeniacha babangu.
Kila baada ya miezi mitatu mimi na huyu bibie tuna utaratibu. Hivi ninavyokuambia, tuna siku kama 28 hivi tangu tutoke kupima. Kwa hiyo tunasubiria miezi mitatu mingine, tunaenda kupima tena. Afya zetu ni nzuri, tuko vizuri.
Basi basi. KB hapo umeniacha, umeongea English kidogo. Tuachane nayo mambo lakini. Nimekuletea pesa yako.
Kausha bwana, mimi nilikupa kwa mapenzi tu mshikaji wangu.
KB utanilemaza. Nilikuja kukopa na kafungu kangu hapo kingine. Nenda kama umeniambia kwenye kibubu, chukua hela hii, chukua my brother. Hii hapa.
Haina noma.
Nimekusanya kusanya leo nini? Na mzigo wa kutosha kwenye kibubu. Na ulishaniambia. Natekeleza.
Pamoja.
Biashara yangu ni ndogo sana, na nisipofanya kazi kwa siku basi huwa mtihani, na endapo nisipojiwekea akiba, ipo siku nitaumwa na nitakosa hela ya kununua dawa. Na hivi siku nikiumwa hapa ndani, nani atanisaidia wakati sina mke wala mtoto? Hakika Mungu akupi janga bila njia ya kutokea.
Samahani, wewe ni nani?
Naitwa Shabani. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Anganile.
Anganile. Unaishi wapi?
Mimi nimetokea kijijini.
Kijiji gani?
Amboni vijijini.
Amboni. Amboni ni kubwa. Kuna Kiongwe Masagala, kuna Mafuriko.
Kiwanga Mwasagala.
Ah, Kiongwe. Na hapa unaishi na nani?
Sina pa kuishi. Awali nilikuwa naishi na dada yangu, lakini kumetokea matatizo, amenifukuza.
Pole.
Asante.
Mimi nitakusaidia kadri ya uwezo wangu.
Utanisaidia?
Ndiyo, nitakusaidia.
Habari yako?
Salama dokta.
Samahani, umewezaje kuingia bila ruhusa?
Samahani dokta, mimi ndo niliyomsaidia jana usiku alipopata matatizo, ndo nikamleta hapa kwa niambia nije leo asubuhi.
Oh, kumbe wewe ndio uliyemleta huyu mgonjwa jana usiku. Ah, sasa tumemshughulikia ile jana usiku, tumempima vipimo vyote kuangalia kama kuna infection yoyote ile, lakini hakuna shida kwao, na picha pia tumempiga. Tumemwangalia mapigo ya moyo, kwao kila kitu kipo sawa. Nafikiri mtaruhusiwa kwenda nyumbani, lakini gharama ya matibabu yote ni shilingi 35,000.
Sawa dokta, nitalipa lakini kwa hapa sina.
Sawa, basi unaweza ukaenda ukafuata, alafu utakapokuja na hizo pesa utalipia, utatuonyesha risiti zeni mtaruhusiwa.
Basi sawa dokta, mimi nenda haraka nyumbani, naenda kuchukua halafu nakuja.
Sawa.
ANGANILE nakuja eh?
Usiniache.
Nakuja sasa hivi, sikuachi. Nakuja sasa hivi, sawa?
Ay, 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 ay. Oh, ah. Kipi kwani mimi nilichowakosea? Walimwengu mnieleze, furaha kwangu imekuwa historia. Naomba mniambie tabu na mateso yenu, kwenye moyo wangu mmeshatia doa, nihurumieni mwenzenu, mara sijui hata pa kuelekea. Mbele kumetanda kiza sioni, afadhali ya jana kuliko leo. Nani wa kufuta chozi usoni, yani naumia sana. ANGANILE nile, ANGANILE nile, ANGANILE nile, ANGANILE nile. Olina sele uya e bombo e uya e. Olina sele uya e
Kwa nini uliniacha
Karibu ukae. Nina kiti kimoja tu, karibu kitandani. Kuwa na amani, sawa?
Hamna shida, panatosha asante.
Hapa ndo mahala napoishi. Japo ni chumba kimoja tu. Na uliniambia kwamba huna sehemu ya kuishi. Kwa tutalala wote hapa. Mimi nitalala chini, wewe utalala kwenye kitanda.
Asante kaka.
Nakuomba usipige magoti.
Ni binadamu wachache wenye moyo kama wangu.
Binadamu tumeumbwa kusaidiana. Hakuna binadamu aijuaye kesho yake. Nimedhamiria kukusaidia. Uko mahala salama. Cha msingi kwanza ni kuangalia afya yako inaendeleaje. Unajua kuhuzunika, hayo mengine yatakuja baadaye.
Sikutegemea kama nitakutana na mtu kama wewe. Mungu akubariki kakaangu.
Kitu cha msingi inabidi ujue kwamba kazi ninayoifanya ni ya kipato cha chini sana. Mimi nauza genge. Kwa hiyo kitachopatikana tutagawana umaskini.
Asante.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Oh, Anganile.
Beka, pole na kazi. Naomba nikupokee mfuko hata kama sijui kuna nini.
Asante sana Anganile. Unajua kazi zetu jinsi zilivyo. Hatuna elimu na nini. Niambie.
Salama. Karibu. Ah, kaka. Najua umechoka.
Niambie.
Salama. Najua umechoka kakaangu. Sasa naomba nikuandalie chakula kwanza alafu upumzike.
Unaposema uniandalie chakula inamaanisha ushakula? Unaposema uniandalie chakula?
Hapana. Nawezaje kula katika kakaangu hajakula?
Sasa basi, mimi ninachoomba niandalie hayo machungwa kwa sababu kuna machungwa. Naomba nimenyee nile kwanza, alafu utaanza kula chakula.
Taka chakula wewe na mimi nakula hicho hicho.
Sasa basi, tule vyote. Machungwa pamoja na chakula.
Kipi kianze?
Weka machungwa, weka chakula.
Sawa.
Na umepika nini leo?
Kaka. Kaka.
Anganile.
Abe kaka.
Uko sawa?
Samahani,
Tatizo nini?
hakuna tatizo, lakini nimejisikia vibaya sana nilivyokuona umejikunyata hapa. Nahisi kama nakunyanyasa, sikupi uhuru na kwako.
Anganile, huu ni wasiwasi wako tu. Mbona mimi niko sawa tu hapa.
Kweli nimeshindwa hata kulala, moyo unaniuma.
Anganile, mimi unanihitaji.
Wewe ni kakaangu.
Mimi si dadangu.
Ndiyo kaka.
Nenda kalale hapa.
Kweli siwezi, nimeshindwa kupata usingizi.
Mimi niko sawa.
Umejikunyata kama mtoto ambaye hana mama, wakati ni kwako hapa. Naomba tukalale wote, naomba.
Sawa, nimekuelewa. Tangulia, mimi nakuja.
Hapana.
Tangulia, mimi nakuja. Nakuomba.
Mimi pia nakuomba twende.
Sawa. Nenda, tangulia, nakuja. Tangulia mama, nakuja.
Kaka, kuna nini? Mbona hujaenda kazini mpaka saa hizi?
Nahisi kama naoma.
Na homa? Basi ngoja nijiandae tuende hospitali.
Angalia. Acha tu. Yaani nikiumwaga hivi namezaga tu dawa za maumivu alafu nakaa sawa.
Sikiliza kakaangu, sio kila homa ni malaria. Zama zimebadilika. Pia ni hatari kunywa dawa pasipo kupima.
Najua Anganile. Sasa unataka tukapime, sawa? Wewe unajua kabisa tukienda hospitali gharama itakuwa iko juu sana. Alafu mimi sina pesa. Yaani kuwa na amani. Yaani mimi siku zote ikitokea tatizo, kunywa dawa zangu za maumivu, meza panado yangu, safi.
Kaka, natamani ningekuwa na pesa nikusaidie.
Anganile, dada yangu, kuwa na amani. Mimi naamini kila kitu Mungu anapanga kwa wakati. Kinachotakiwa ni kumwomba Mungu tu. Sawa? Mungu atakujalia, utakuja kupata pesa nyingi na maisha mengine yataendelea, sawa?
Sitamani kukuona ukiwa kitandani.
Usijali, nitapona.
Sawa, naomba nikakuandalie uji.
Nashukuru sana Anganile dadangu. Ila nachoomba cha kwanza uniandalie maji ya kuoga.
So, unywe uji kwanza?
Ningepata kwanza maji ya kuoga nipate nguvu, alafu kitafuata uji nitakunywa.
Sawa.
Nashukuru sana dadangu.
Mungu atakusaidia utapona.
Amina.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Kaka, jitahidi umalize huo uji ili upate nguvu. Kaka, mbona unaniangalia sana?
Unanijali sana Anganile. Unajua kipindi niko peke yangu nilikuwa nikiumwa na kula tu matunda na kulala. Lakini wewe unanijali.
Usijali kaka. Nakumbuka maneno yako uliniambia kipindi cha nyuma. Sisi binadamu wote ni sawa na tuna haki ya kusaidiana. Kwa hiyo ninachokifanya hapa nikitimiza tu wajibu wangu.
Anganile,
Kabeka,
nikwambie kitu. Mimi wazazi wangu walifariki miaka mingi iliyopita. Asili yao ni Kenya. Ila walikuja Tanzania kwa ajili ya michafuko iliyotokea huko Kenya. Ndio maana wakaja Tanzania. Na mimi hapa Tanzania sina ndugu yoyote. Kwa hiyo nakuona kama dada yangu sasa. Na naamini kabisa wewe ni mtu mmoja mwenye thamani sana hapa duniani kwangu.
usijali kakaangu. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Nitakuwa na wewe kwenye hali yoyote ile.
Nashukuru.
Unajua nini kaka? Nawaza usingekuwa wewe ile siku kunisaidia, sio ningekuwa wapi leo.
Angalia, nikwambie kitu. Uje kila kitu Mungu anapanga na makusudi. Na mimi naamini Mungu ana makusudi makubwa sana kati yangu mimi na wewe. Na siku zote watu wanapokutana wanakutana kwenye shida na raha, ila mimi nimekutana nawe katika shida, ila Mungu alikuwa na makusudi yake.
Asante. Naona stori zinazidi kuwa tamu. Endelea kunywa uji, umalize na huu alafu upumzike. Ngoja nikakuchukulia mtu, nikija utakuwa ushamaliza.
Ah, pilipili usiweke, usiweke. Kitunguu meka. Eh. Change. Ah. Ina maana buku limeisha jamani, buku kweli vitu vitatu viwili vya. Ah, mimi nitapanda mnyanya wangu nyumbani najichumia mwenyewe. Buku limeisha. Ah, Shabani. Shabani mazagazaga. Naona leo umeamua umchukue na shemeji umlete muuze wote. Wewe una akili wewe, mbunifu wewe, kaka una huruma.
Wewe Abdi, naye kwambia kwamba huyu shemeji yako. Huyu sio shemeji yako, huyu mimi ni dada yangu.
Wewe vipi wewe? Wewe unataka kumwona nani mtoto mdogo hapo mdanganya? Watu tuna taarifa zako kwamba huyu ni mwanamke wako, unaishi naye. Mtaa mzima huu tunajua na mnakaa chumba kimoja. Wewe umeona gapi? Yaani wewe unataka kuniambia mimi kwamba yani wewe mua unaofanya mkongoja, ipo siku utaula, ukipita sehemu kuna kijua jua kikali utaupiga huo. Shabani, ngoja nikwambie kitu mwanangu. Watu tunajua story yako. Hakuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe. Huyu ni mwanamke wako, watu wote tunajua. Hapo mambo kusema dada yako huo ni uongo. Dada yako mwanzo mkaa chumba kimoja.
Haya bwana, mimi nimekuzoea, una maneno mengi sana.
Ah, mimi sina maneno mengi. Wabongo hamtaki kuambiwa ukweli. Hey, this is true. Ah, mazagazaga. Mua huo. Mua unaofanya mkongoja huo.
Kaka una joto sana.
Najisikia vibaya sana.
Kaka,
Naam.
Ngoja nikatafute usafiri nije nikupeleke hospitali.
Ah, Anganile, unajua kabisa tuna shilingi 2000 tu ndani. Afu nataka tuende hospitali, unafikiri tutalipa kiasi gani huko? We acha tu.
Unaumwa, wewe unaumwa. Sikiliza. Bora tuende hospitali, mengine tutajua huko huko kuliko hapa huna msaada wowote, umelala muda wote unatetemeka. Yaani mimi hata sielewi.
Naomba usipate tabu. Nitapona tu, naomba usipate tabu, sawa?
Hapana. Hebu ngoja. Kaka,
Yes, sister, niambie.
samahani kaka, nina mgonjwa
Yuko wapi mgonjwa?
yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Nilikuwa naomba nimpeleke hospitali mjini.
Kutoka hapa Kange mpaka mjini ni 7,000 tu dadangu. Una shilingi ngapi?
Kaka, na 2000 tu.
2,000? Dadangu, mbona masiara hivyo na kazi za watu? Eh? Kutoka Kange mpaka mjini 2,000?
Nisaidie ndugu yangu.
Bajaji kweli dadangu? Kwa 2,000 haiwezekani.
Nisaidie.
Tafuta baskeli au pikipiki.
Hapana, nisaidie ndugu yangu.
Sawa? Siwezi.
Wewe mzibe mdomo. Wacha kwanza wewe, tulia. Ziba mdomo, sikie, mvute huko. Angalia so, angalia so, angalia so. Angalia so.
Twende.
Mlete. Oya.
Oya.
Action. Noma takaya.
Funga mlango.
Anganile,
Abeka,
unalia nini dada?
nakuonea imani kaka.
Anganile. Anganile, naomba unisikilize. Naomba.
Kwa nini kila siku sisi?
Sasa Anganile, mbona majani kichwani?
Majani nilianguka huko nikiwa natafuta usafiri.
Ulianguka? Oh, Anganile, pole. Sawa, usilie, pole. Umeumia lakini? Uko sawa lakini. Uko sawa. Usilie bana. Sawa. Sawa mdogo wangu. Sawa dada. Usilie Anganile. Hapana, usifanye hivyo. Unajua ukilia na mimi utaniliza. Unapenda mimi nilie? Basi tulale. Sawa dada? Tulale. Sawa eh? Ah.
Ay, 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 ay. Oh, ah. Kipi kwani mimi nilichowakosea? Walimwengu mnieleze, furaha kwangu imekuwa historia. Naomba mniambie tabu na mateso yenu, kwenye moyo wangu mmeshatia doa, nihurumieni mwenzenu, mara sijui hata pa kuelekea. Mbele kumetanda kiza sioni, afadhali ya jana kuliko leo. Nani wa kufuta chozi usoni, yani naumia sana. Anganile nile, anganile nile, anganile